Tutachukua one of the suspect that we suspect ourselves, tumpandishe kwa ghorofa, tufanye mfano na yeye, tumteremshe chini pia, tuone akifika chini kama atapata haki yake pia.
Tuko maeneo ya Likia na bado tunazidi kufuatilia ishu ya Jeff Mwathi's body exhumation, na miongoni mwa wana ambao nimepatana nao is Peter Kioi, one of the content creators ambao wamejitokeza sana kufuatilia history ya Jeff Mwathi. Mambo vipi ndugu yangu?
Niko fine, thank you.
Uko salama?
Kabisa.
Kwanza niseme kwamba nataka kufahamu ni kwa nini Peter Kioi amekuwa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza sana kupioneer for justice for Jeff.
Naam, Justice for Jeff, kwanza nashukuru sana, nataka kuwasalimu wa Kenya, niseme tu hi. Ya pili ni kwamba umeniuliza kwamba ni kwa nini nafuatilia hii kesi. Hii kesi ninafuatilia ni kwa sababu ni uchungu ambayo iko ndani yangu, ni uchungu ya ndugu na uchungu ya mzazi, kwa sababu pia mimi ni mzazi. Nataka kusema kwamba hili jambo Jeff mwenyewe sikuwahi kumuona akiwa hai, sijawahi kumfahamu, lakini kwa sababu ya ile uchungu ambayo mzazi wake anapitia na kwa sababu ya ile kifo ambayo ilimpata, ile mauti iliyompata haikuwa ya halali kabisa, kwa sababu tuseme tu ukweli, kama haijapangwa haijapangwa. Mwanadamu akikuletea hiyo ni kama haijapangwa. Kwa hiyo mimi niko hapa ndani kwa sababu si kwa sababu najua Jeff, mimi hata simfahamu, mamake mwenyewe sijawahi kumuona, labda nimuone leo kwa mara ya kwanza, lakini nimesema nitazidi kupigania haki ya Jeff mpaka ipatikane, ni kwa sababu ni Mkenya mwenzangu, na zaidi ya kuwa Mkenya ni mwanarika ambaye alikuwa mshupavu na alikuwa ameanza tu tuseme ameanza kunawiri kwa maisha, na hivyo mtu akaukatiza uhai wake. Kwa hivyo jambo la kwanza kufanya mimi kuingia katika hii kesi ni kwamba nataka haki ya Jeff Mwathi.
Okay, Peter, tumekuwa na mazungumzo na mkubwa wa DCI na amesema kwamba mwili wa Jeff maybe itachukua muda kupata matokeo. Na nyinyi wale ambao mmekuwa mkisimamia labda protest and also you here also maybe for justice for Jeff. Mko mnakubaliana na matokeo ambayo DCI anasema kuwa itachukua muda?
Nataka kuambia Wakenya kwamba kila siku nasemanga it's a new step that we are beginning with and we are working with it. Kuwapatia muda sio tatizo. Tatizo ni muda kiasi gani. Kwa sababu tunaweza wapatia muda, wakisema tunachukua muda, wanachukua kuanzia mwaka moja hadi miaka 1000. Tunasema tu kwamba uharakishwe, na kama huharakishi uharakishwe zaidi, kwa sababu hatuwezi kungoja sana. Wakenya wamechoka na uongo za polisi, Wakenya wamechoka na uongo za kusikizwa, na tunajua kwamba hii kesi wanataka kuifanya ikuwe ngumu kwamba haiwezekani. Lakini kitu moja ambayo wametuchelewesha, wamechelewesha majibu ya Wakenya kwamba je, ni nani alikuwa anahusika. Swali saa hii si muda, swali ni nani na je, haki itatendeka lini? Kwa hivyo mambo ya muda kutuambia tungoje muda fulani, sisi tunawapatia muda mfupi sana, ikiwezekana siku 3 ama siku 4, kwa sababu ni nini hiyo, ni kitu gani, kifaa gani ambayo hawana ambacho inahitajika? Je, ni mwili ambaye hawana? Mwili upo, ni wako na wataalamu wapo, wako na muda wote wapo pia, na wanalipwa pia. Kwa hivyo wanafaa kufanya kazi kwa haraka, na pia hatutaki tu kazi ya kufanyika tu kwa haraka kwa sababu wataka watudanganye. Nataka kazi ya uhakika pia.
Okay.
Naam.
Kwenye kesi nyingine zikifanyika kama kwa mfano ya mauaji, wizi, kuna washukiwa ambao huwa wanakamatwa. Na hicho ni kitu ambacho kimepelekea watu wengi kuzungumza na kusema ni kwa nini washukiwa wa kesi hii bado hawajakamatwa. Wewe una yapi ya kusema kuhusu hilo?
Nitazidi kurejelea kusema kwamba hapa Kenya fedha huzungumza mno. Hapa Kenya kuna kitu inaitwa Godfather. Lakini tukiondoa ile father tunabaki na God. Tunasema kwamba Jeff Mwathi ni kijana ambaye hajafariki. Ndiyo mwili wake umelala, lakini nafsi yake iko hai na inaendelea kuzunguka huku ikitafuta haki. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakiangalia hapa Wakenya ambao wamejitokeza na kiasi kikubwa ambacho hili jambo linaendelea kupita katika mitandao ya kijamii na hata kwa kila Mkenya ambaye anaisikiza, utajua kwamba Mungu ni mkubwa. Na kitu kingine nataka kuambia kwamba kwa nini hajashikwa ni kwa sababu kuna watu ambao wanahusika naye ambaye pengine ni wanasiasa ambao wanajulikana, pengine ni fedha inazungumza. Lakini hapa sisi tumeamua, tumesema I always say that money is something but money is not everything. For now we are working with the truth and the truth is what we want.
So about saying mambo ya kwa nini hajashikwa, tunajua vizuri kwamba hajashikwa kwa sababu ya watu fulani ambao wanaweza kucover. Na watu wa kwanza walianza kucover hii kitu, na tusidanganyane, ni polisi ambao walienda walirekodi statement yenyewe ya kwanza. The first hand data are the people who messed up this case. But it is good that God has uncovered everything and we are going to work with it. So regardless of whoever is covering him up or them or the suspects, they are going to be uncovered by God. And this one is uncouth behavior. I can just call it out na niseme I shout big that it is just not fair. So lazima ifanyike.
Peter, we are waiting for the results. Na maybe lile matokeo ambayo mna expect ama Wakenya wana expect zikija zisikuwe vile venye mna expect, itakuwa vipi? And also maybe kwa Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi, kuna mahali tulikuwa live ukasema kuwa you will take action wewe kama Peter, kama maybe serikali hawataamua kufanya vile mnataka, utachukua hatua. What are you going to do?
Naam, unaniuliza kwa kifupi, unaniuliza je, ikiwa hii haki mnatafuta itafanyika nini? Tutafanya mfano. Tutachukua one of the suspect that we suspect ourselves, tumpandishe kwa ghorofa, tufanye mfano na yeye, tumteremshe chini pia, tuone akifika chini kama atapata haki yake pia. Itakuwa hivyo. Kwa hivyo in short tumesema haki isipofanywa na serikali, mikono yetu haijavunjwa, tutafanya haki kwa mikono yetu.
Okay.
Naam.
Na pengine ningependa kufahamu kitu, Peter Kioi, kuna swali ambalo ameuliza, matokeo ambayo nyinyi mnatarajia ni yepi, na yasipokuwa hivyo, yani kwanza tujue ambayo mnatarajia ni yepi matokeo, kwa sababu wanaweza wakakuja wakasema kwamba tumeangalia uchunguzi, tumepata kwamba Jeff hakuuawa, tumepata kwamba Jeff alijirusha.
Naam, matokeo ambayo tunasubiri haiwezi kukinzana na maelezo ya DCI kwa ripoti ya pili. Ripoti ya kwanza iliashiria kwamba kijana Jeff alikuwa ameweza kujitoa uhai. Ripoti ya pili ikakuja ikasemekana kwamba Jeff aliweza kuuawa na hakujitoa uhai. Sisi hapo ndio tumebaki kwamba hakujitoa uhai. Na kwa sasa hivi tunataka tu kujua, je, ni kwa njia ipi, ni vipi, ni nini kilitendeka mpaka wakati akapata kufariki. Saa hizi hatutegemei kuambiwa kwamba alijitoa uhai. Saa hizi tunategemea kuambiwa ni nini kilifanyika, ni mambo yapi yalitendeka. Je, ni nini ilifanyika, ni nani alitenda na ni vipi? Hivyo ndio tunataka kusikia. Mambo ya kutuambia wao alijitoa uhai, hiyo wanabaki nayo wenyewe.
Okay.
Naam.
Unahisi kwamba wale ambao ni washukiwa pengine wamelipana ndo kesi ipelekwe polepole ama vitu kama hivyo?
Naam, siwezi kuthibitisha hayo kwa sasa, lakini naweza kukuambia kwamba kwa hisia zangu nina hisia kwamba wale wanaweza kuhusishwa kwa ukaribu sana na kesi hii ni wale ambao naweza kusema kwamba wako na fedha na wameweza kulipa. Na nitasema tu kama hakukuwa na malipo, hata siku ya kwanza ya kuchukua mwili haingeweza kujikokota, shughuli mzima haingeweza kujikokota. Hata sasa hivi wangekuwa ndani, kwa sababu hata juzi kuna ule mwingine alipatikana mshukiwa kwamba aliweza kuhusika na mauaji ya Elizabeth, yuko ndani sasa hivi.
Kweli?
Hata mimi sasa hivi nikipatikana kwamba niko na shida fulani nitaweza kuwekwa ndani. Juzi nimeweza kufungiwa katika police station ya Central mchana mzima, na ni barua tu nimeendea ya kutafuta pami ya notification tu nimepeleka kwamba tunafanya maandamano. Niliweza kuzuiwa kwa kipindi cha masaa 12 kwa kituo cha polisi. Je, huyu ni nini inamfanya anaua na hawezi kuingizwa, ama ni nani huyo mwenye anakuwa juu ya sheria?
Okay.
Peter, mara mingi shughuli kama hii ikifanyika, mostly watu wa media wanawekwa karibu sana ili kupeana ripoti ambayo inafaa. Siku ya leo tumeona media wamekaziwa sana, wameambiwa wasonge mbali. Labda what can you say about that?
What I can say about it, nataka kushukuru kila mmoja amekuwa akijitokeza. Nasema kwamba leo ndio imeanza upya. Tunaendelea kila Friday tuko maandamano mpaka haki ipatikane na hakuna atakayetuzima.
Okay.
Naam.
Pengine ungepata fursa ya kuzungumza na washukiwa wenyewe na Fatxo, ungewaambia nini sasa hivi?
I don't negotiate with the terrorists and I don't negotiate with the suspects. I've always been, sometimes I've been found in the wrong side of the law, and there is no negotiation. And this is a murder case and it's a brutal killing. There is no negotiation. Nikiweza kuletewa hata sasa hivi hapa na nipewe panga, nafyeka vichwa.
Aha, Peter, you've said that you don't know Jeff, unamfightia because wewe ni mzazi and you know the feeling ya Mkenya and watu wanasema, ukiangalia kwenye comment section kuna watu ambao wanasema kuwa are you huoni kama unaweka maisha yako hatarini, na pia kuna watu ambao pia wanakuthreaten kuwa usipoachana na hii shughuli watakumaliza.
Na mimi naweza kukuambia kwamba nimeweza kupokea vitisho na ninaweza kusema kwamba sometimes hata vitisho inaweza kuwa si kutoka kwa DJ Fatxo ama wenzake, inaweza kuwa ni Mkenya mwingine mwenye ako tu na mambo ya kinyume na mimi. Nataka kusema kwamba wale wananitishia wanachelewa zaidi, wangeweza kufanya kitu wanataka mapema ndio best. Mimi nasema siogopi, sitishiki na hata siku moja siwezi kurudi nyuma. Na kitu kingine nataka kuambia Wakenya ni kwamba wasiweze kuandika uvumi tu kwa mitandao. Mimi sikuwahi husika katika kuchangisha na kusema jina ya Jeff. Wale ambao wameweza kutoa fedha zao kwa mfuko ni kufadhili maandamano na zinaonekana. Mnaona kwamba kuna mabango, kuna watu wamevaa t-shirt, kuna watu ambao walikuwa wanakuja, wengine wanataka maji, na pesa zote ambazo tumeweza kuchangisha kwa sasa, tumechangisha jana, kufikia jana tumechangisha 350,000, na bado kuna pesa ziko ughaibuni shilingi 500,000, kwa hivyo itakuwa takriban ya shilingi 800,000, na hizo fedha zote zinaingia kwa Mama Jeff direct, na hakuna mmoja wetu atahusishwa katika hata kugawa shilingi moja, na ikipatikana basi we cut off the person from our media. Tuseme kwamba mimi niko straight, I have also my faults. Kuna mashida zangu kivyangu, maybe niko na kasoro zangu kwa watu wengine, lakini mimi katika hii kesi hakuna mtu analipwa wala hakuna popote tunahusika katika mambo ya familia ndani. Naam.
Aha, tunajua Jeff, sasa hii Peter, watu sasa hivi wanangoja kusikia matokeo and kuna watu wengi sana wanakuaminia. Right now wanasema tunangoja kusikia from Peter. What can you tell them? What should they now expect?
They expect that this is not a wake-up call. I expect everybody to listen this, that we are not going to relent, we are not going to give up. Anybody that is listening to me and they have that passion of a parent, of a brother and a sister, and they have a heart, let them know that we should not sleep. Let us wake up and fight for justice. It is time that Kenyans, we speak for ourselves, because the leaders we choose are not speaking for us.
Thank you very much.
Yes.
Asante sana.